Wanyama huwa wanakula asubuhi. Na ninafurahi kwamba tunazungumza simba wawili wanaonguruma kwenye partnership of strength, ubia wa nguvu kabisa wa simba wawili. Ndio maana sisi jana tukasema kwamba huku Simba, huko Simba. Kwa hii ni partnership ambayo kwa kweli imekuja katika wakati mwafaka sana. Sina uhakika upande wa pili mna chui. Sasa sina uhakika chui atapatana na nani, lakini wengine hawana sign ya mnyama. Mnyama ni mmoja tu ambaye ni Simba. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa, on a serious note, nishukuru sana Serengeti kwa sababu hii kwenu nyinyi sio ajali. Serengeti ni partner mkubwa sana kwenye maendeleo ya soka ya Tanzania. Mimi binafsi nimeshirikiana na Serengeti miaka mingi sana. Kwa huu ni mwendelezo wa dira njema kabisa Serengeti kwenye kuendeleza soka la Tanzania. Mikakati hii inakuja kwenye wakati mwafaka kabisa kwa sababu Tanzania sasa hivi iko kwenye ramani kubwa sana ya soka barani Afrika na naamini duniani. Jana tulikuwa tuna ugeni mkubwa na nikasema kwamba vision ya Simba ni kuwa leading sports club in Africa. Lakini naamini kabisa vision hii ndani ya miaka 10 itakuwa to become a leading sports club in the world. Kwa sababu Afrika kama tuko kwenye top 7 now, what remains ni kuanza ku-aim kwenda katika global level. Na tuna kila sababu. Ukiangalia idadi ya watu duniani inahamia Afrika, ukiangalia mapenzi ya mpira inahamia Afrika, ukiangalia idadi ya watu wanaenda kuangalia mpira iko kwetu sisi. Na juzi, na nilizungumza jana nitarudia, wakati mechi inachezwa ya Al Ahly pamoja na Mamelodi Pretoria, mmoja wa viongozi wa FL akanitumia picha uwanja ukiwa mtupu, akaniambia we really miss Dar es Salaam. Maana yake ni nini? By that day tunacheza na Al Ahly, uwanja ule ulikuwa umejaa. Kwa hiyo Serengeti hamjafanya kosa kabisa kuja kwenye soka, kwani Watanzania wanapenda sana soka. Kwa naamini na mapenzi yenu kama Serengeti kwenye soka itaenda kuongeza chachu ya ukuaji wa mpira nchini Tanzania. La pili, nizungumzie na kushukuru kwa udhamini huu, kwani utaenda kuongeza sana ufanisi wa klabu yetu ya Simba. Kuendesha klabu ya mpira ni gharama kubwa kweli kweli. Niwape tu mfano mdogo kwamba kambi kama ya kuweka kambi Uturuki mnatumia milioni 300. Unaweza kuona magnitude ya gharama kubwa za uendeshaji wa vilabu Tanzania. Na kwa kuwa tuna aim kwenda juu zaidi, maana yake ni kwamba matumizi na upatikanaji wa fedha ni jambo la msingi mno. Na hili sisi kama management ni lengo mojawapo ambalo bodi yetu imeliweka kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza wadhamini na uwezo wa club kujitegemea na kufikia malengo yake. Kinamna pekee naomba nimalize kuzungumza kwa kurudia tena kuwashukuruni sana Serengeti Breweries, management yenu na bodi yenu kwa kukubali kuungana nasi kama wadhamini wa Simba Sports Club. Tunaamini kwa uhakika mkubwa kabisa kwamba hii itaongeza tija sana kwenu. Maana yake ni kwamba sisi hatutazamii nyinyi kusikitika, lakini tunatazamia Serengeti kufurahia sana faida kubwa ambayo mtaipata kwenye udhamini wenu wa Simba Sports Club. Hamjakosea kabisa. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, na sisi kama Simba tunaamini muungano huu wa wanyama wawili utakuwa na manufaa makubwa sana na kutisha sana, sio nyikani, lakini hata kwenye soka. Asanteni sana.